Nazidi kukusogezea habari na kuhusu habari ya Rayvanny na Hamisa Mobetto kukamatwa, wameachiwa huru kwa dhamana na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Japhet Kibona amesema ni kweli wasanii Hamisa Mobetto na Rayvanny walikuwa wanashikiliwa na polisi wa kituo cha Oysterbay, lakini wameachiwa kwa dhamana na uchunguzi bado unaendelea kufanyika. Akizungumza hilo kupitia YeTV, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Japhet Kibona ameeleza kuwa ni kweli walikamatwa jana. Hii ni kesi ya polisi na hupaswi kueleza walichokizungumza ni nini, ila kilichopo ni kusambaa kwa picha kwenye mitandao bila ridhaa ya mmoja wapo mwenye hizo picha. Hamisa na Rayvanny walidhaminiwa wote. Tunaendelea na uchunguzi kwa kilichofanyika na uchunguzi wetu wa upelelezi ndio utakaoridhia. Pia kuna mwanasheria ambaye anapitia kama kilichofanyika ni kosa la jinai au la, aliongeza kusema hivyo. Rayvanny anadaiwa kuvujisha video mitandaoni akiwa anakisi na mtoto wa star wa filamu Kajala Masanja ambaye ni mwanafunzi Paula Kajala, na Hamisa Mobetto anadaiwa ndiye aliyempeleka mtoto huyo kwa Rayvanny. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ule mtu wa kwanza kuweza kupata leo tena kwa kijiri kwenye YouTube channel yetu.